King Kiba finally ameintroduce kwamba anakuja kuachia EP yake. Bwana, kama mna kumbukumbu nzuri sana niliwaambia, alisema Septemba ana jambo lake. Kwa hiyo kwenye vile kuguess guess, mimi nikasema I guess inaweza ikawa ni EP ambayo King Kiba anakuja kuiachia, na kweli imekuwa hivyo. Kwa nafaa niwe mtabiri, si ndio? Yes, King Kiba ameannounce kuja kuachia EP yake tarehe 14 na amesema kwamba kwa mtu yoyote ambaye anaweza ku pre-order pale kwenye Spotify, anaweza ka pre-order kwa ajili ya kujiandaa kupata ile, unajua ile ngoma, I mean, EP ikitoka, wale ndio wanakuwa watu wa kwanza. Na EP itakuwa na ngoma 7 ambayo mle ndani wasanii ambao watakuwa wameshirikishwa kutokea Bongo, kutakuwa na Marioo, kutakuwa na Nandy, lakini pia atakuwepo mtu mzima Jay Melody. Ndo vitu ambavyo unajua kuna vitu ambavyo watu walikuwa hatujatarajia labda kuona kwamba Jay Melody na King Kiba. Okay, let's wait and see. Na ngoma ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye hiyo EP sasa, kuna ngoma ambazo ni ngoma 7 of course kama ambavyo nimekwambia, lakini ngoma ya kwanza itakuwa inaitwa Nahodha ambayo ameimba mwenyewe King Kiba, lakini ngoma ya pili ni Top Touch ambayo amemshirikisha Top Notch ambayo amemshirikisha Marioo. Ya tatu Kheri ambayo ameimba mwenyewe King Kiba. Ya nne kuna Hatari ambayo amemshirikisha Jay Melody. Kuna Bailando ambayo amemshirikisha Nandy. Kuna Chibaba ambayo ameimba tena Kiba mwenyewe, lakini pia ya mwisho ni Nahodha ambayo ni acoustic version. Kwa hiyo kwenye EP ya Starter. Sijajua kwa nini Kiba ameamua pia kuiita Starter, lakini kwenye ndani ya EP yake ya Starter hizo ndo ngoma ambazo zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo tusubiri tarehe 14 officially kabisa ikija kuachiwa hiyo EP tuweze kuzisikiliza na tutazichambua taratibu taratibu. Tutachambua ngoma moja moja hapa hapa ndani ya Spotlight, au sio? Yes.
Spotlight.